Toka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.
Ujambo na karibu. Mashambulizi makali ambayo naibu rais Rigathi Gachagua alianzisha kuelekea kwa kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga yameweza kuwasha moto mkali kwenye mrengo huo wa baba mpaka vinara wakuu kuweza kujitokeza na kuweza kukashifu kitendo hicho cha Riggy G kilichotendeka upande wa Karaguini, Murang'a County kipindi walipoenda kanisa. Rigathi Gachagua alimshambulia Odinga kwa kumwagiza kwamba hapaswi kamwe kufikiria kujiunga na serikali ya Ruto sababu hawamuhitaji wala kuhitaji ushauri wake. Na Rigathi alimulaumu Raila Odinga kwa kufilisha serikali iliyopita ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alipokataa kuikosoa serikali hiyo ya Jubilee kutokana na ushirikiano wake na Uhuru. Hivyo nao hawamuhitaji kwenye uongozi wao, kwani wanamtaka kuweza kukosoa serikali kila kukicha kama kiongozi wa mrengo wa upinzani. Kutokana na machambo hayo makali kuelekea kwa Odinga kutoka kwa naibu rais Rigathi Gachagua yameweza kumfanya mshauri mkuu wa kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Makau Mutua kuweza kujitokeza na kuweza kumkashifu naibu rais kwa makombora yake ambayo huwa anaelekezwa kwa Raila kila wakati. Kupitia kwa habari ambazo aliweza kuzitoa upande wa Twitter, Makau aliuliza Gachagua ni nani ambaye anamjibu na kumuuliza maswali Raila Odinga kila wakati, kwani kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga amekuwa mwanasiasa ambaye ni kielelezo chema kuelekea kwa wanasiasa pamoja na kuwatakia mema Wakenya wote hapa nchini. Makau Mutua aliweza kuzungumza. Tangia Raila Odinga alipopoteza kwenye uchaguzi mkuu wa Agasti 9 kwa mara ya tano mfululizo, Odinga amekuwa akijumuika na Wakenya pamoja katika mikutano mbalimbali kuwaelezea mipango yake mizuri ambayo ameweza kuiandaa kuweza kuwakomboa Wakenya kutokana na hali mbaya ya kiuchumi. Wakenya wengi wameonyesha hisia zao kuhusiana na chapisho la Makau Mutua la kumwomba naibu rais Rigathi Gachagua kukoma mashambulizi yake kuelekea kwa Raila Odinga kila kukicha. Nasi mtazamaji kutoka Sam TV tunakuuliza, je, Rigathi Gachagua anafanya vizuri kumshambulia bwana Raila Odinga ama ni njia moja ya serikali yao ya Kenya Kwanza ya kufanya kazi hapa nchini? Sema nasi kupitia kwa kitengo cha commenting section ili tuweze kupata maoni yako, na kile ambacho tunakuomba tafadhali usije ukakosa kusubscribe, manake ni mengi tumeweza kukuandalia. Langu jina nafahamika kama Edwin Unyanja.
Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.